What's poppin', everybody? It's your boy Novi and welcome back again.
Woza,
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 woza.
woza, woza.
woza,
Woza, woza, woza, woza.
Woza.
Kama vile mnavyoona tuko na mgeni.
Yes.
Sasa kutumia jina kupanuka sababu unajua last time nilitumia jina kupanuka ilianza ileta maneno sasa.
Jina kupanuka ni ngori, hapana, kutanuka.
Tunapanuka tunaenda.
Mnapanuka tu huku Chizzi Podcast.
But kama vile unacheki ya Chizika, tunazidi kugrow tu polepole.
Mazee tuko na guest. Yes.
Last time tulikuwa na Jeff au Tamboshoine.
Yes.
Nimeona kuna tu comment hapo hivyo.
Watu wa Boshoine ni wengi.
Watu wanasema kwani huyo jamaa alikuwa anakuja mara moja?
Wanashangaa bosha ile.
Kuna wazee hapo.
Nimerudi niko huku.
Watu wa Kinungi, ai.
Watu wa Mlima ni watu wengi sana mazee, nacheki.
Leo kwanza nimewadungia katoni yangu pale hivyo.
Noma.
Kasamidu.
Na kina Samido pale hivyo.
Yes.
So leo tuko na another guest.
Joe.
Wacha tu unajua huyu ni podcaster. So wacha niachie ajiintroduce sasa vizuri sasa vile
Joe.
Yes.
wago na introduce. Novi, mambo vipi baba?
Manze. Fresh manze.
Jiintroduce vile wago na introduce ile mambo yako.
What's poppin', everybody? It's your boy Novi and welcome back again. So guys, leo niko hapa Chizzi Podcast. Mnasikianga Chizika manze.
Chizika.
Leo tunachizika tukiwa na Novi.
Joe.
So Novi manze, mambo yako ulianza lini? Unajua mimi vile ilianza kutokea tokea sababu Jemo alianza kucheza na Malgo hapo hivi. Sasa nikaanza kukucheki.
Ukaanza kushangaa rada.
Malgo nikaanza kucheki what's popping hapo hivyo. Unaanza kupiga entertainment pale katika YouTube.
So YouTube, mi unajua nilianzanga YouTube nikiwa high school. Form 2.
Ulikuwa je YouTube ukiwa form 2? Ulikuwa hata nje?
Ulikuwa high school chuo gani?
Form 2.
Oh.
Ilikuwa chuo gani?
Nini, St. Joseph's Kisii.
Oh.
Yeah.
Hey, yani mpaka tenje zilikuwa zinafika Kisii.
Oh.
Jo. Jo mkisikianga Kisii mnaona ni kani place ingine kwa shimo. Jo.
Kisii ni kumwecheche.
Hatutaki kuuliza maswali mingi.
Kisii ni kumwecheche.
Hatutaki kuuliza.
Kisii juu ya university, ya mimi najua Kisii kuna kuangania. Ni ka place kapoa.
Na nikatao kako fiti.
Lile.
Shida sana ni wa Kisii sasa.
So ukianza ukiwa high school mastudio ndio walikuwa mafans ama ulikuwa una target mastudio ama kulikuwa kunaendaje?
Azi, unajua zi. Nilikuanga, unajua mi hiyo time YouTube haikuanga popular sana Kenya. Of course YouTube ilikuwa Kenya, lakini hakukuwa na hizi vitu kama podcast nini.
Oh.
So mimi nilikuanga nafanya tu kucompile ma zinaitwaje? Hizi ma funny clips. Yeah.
Za Kenya ama
Haukuwa unaongea, si ndio?
Za Kenya tu.
za ma comedians?
Vitu tu random anything.
Oh, kitu random.
Sasa mimi sikuwa naelewa YouTube ati inafaa kitu specific. So nilikuwa nashikanisha tu vitu naeka YouTube. Alafu yeah, ikagrow nikafikisha 30K. Kumbe sikuwa najua kuna vitu kama ma strike, ma copyright. Zikakuja kadhaa, mwisho hiyo channel phew, ikapotea. Tena nikaanza fresh. Sasa nikimake mistake. Sasa unajua mimi nilikuwa nikimake mistake na delete channel yote. Naanza fresh.
Kama hii yenye uko nayo saizi ni ya ngapi?
Hii ni ya sita hii.
Hey, channel ya 6.
Yeah. Kutoka 2017 bro.
Usikii sasa ule mtu una match na yeye ni Oga Obinna.
Noma.
Channel 6.
Oga Obinna si ako na channel, so Obinna TV updates, Obinna Kids.
Noma.
Lakini inaonekana hako kajani manzi umekapiga.
Amekapiga.
Kama una strikiwa unaamka, unajua kuna watu strikiwa.
Na wanaingia hivyo.
Wanaanza kusema unajua sasa YouTube ile iko na wenyewe.
Azi.
Watu kama sisi
Hainitaki.
Hiyo si shughuli, anakula moto mpaka na CEO wa YouTube.
Jo.
Anachomoka.
Anawatag mpaka kwa X. What do you have against me?
Jo.
So channel ni sita. Ni ngapi zimestrikiwa?
Azi ni ya kwanza ndo ilikuwa na hizo ma strike nini nini.
Oh.
Alafu hizo zingine hazikuwa na issue. Ni vile tu nilikuja nikalearn, unajua YouTube haufai kumix content.
Okay.
Yeah, haufai kabisa.
Ikikuwa ni content ni content.
Kuna reason hata huyo Obinna mmesema ako na hizo zote.
Hizo channel zote.
Haezi post watoto wake kwa channel ya Mboka. That's the reason. Yeah.
Yeah.
So nikakuja nikajua hiyo kumix jo siwezi endelea. Sasa nikaanza fresh 2023. Hiyo yenye niko nayo nilianza 2023.
Mimi hiyo channel nilicheki last year around hapo kitu August.
2025.
Ni August. Last year hapo kitu August ndio nilianza kusikia, hey, what's popping, what's popping. So nilikuwa naingia nasikiza, alafu na notice una shooting ma video zako na black and white.
Na kavest.
Black and white.
Na kavest.
Kavest kalikujia wapi ndio ukakuwa zile za
Asa
Na kavest kalikujia wapi?
sasa ni kavest.
Kavest, sasa unajua huko ni coast manze. Nilikuwa coast by the way.
Oh.
Coast kuna joto.
Oh. So ulikuwa coast pande gani ndugu?
Mbaya.
Unajua kule Mombasani yani.
Coast nini Place karibu na Bamburi, place inaitwa Mtopanga.
Oh, Mtopanga.
Sasa unajua Mtopanga, kiplani ni Bamburi, kiplani ni Kisauni.
Mtopanga.
Oh.
Yeah.
Na Mtwapa?
Ah, zi Mtwapa si Mombasa, bro.
Mtopanga.
Saa mi nilikuwa Mtopanga.
Oh.
Mtopanga ni Mombasa.
Oh,
So uko kwa hiyo mto inakwanga na mapanga ama
Eh.
Oe Jeff.
Zi, like ni jina tu, hakuna, of course kuna mambo,
Okay.
Ah, unajua lazima kwanza
but
Eh,
tuelewe.
tungeuliza, ngoja kwanza, wewe umeenda Mombasa mara ngapi?
eh,
Because unajua ukianza kusikia maswali kama Mtopanga.
Unashtuka.
Unashtuka.
Wewe Jeff umeenda Coast mara ngapi?
Coast nimeingia mara mbili peke yake.
Oh, mara mbili peke yake.
Mara mbili. Wewe umeenda mara ngapi? Au unaweza kuwa imetushinda juu ya miaka.
Mimi hapana, hata ni kunishinda mmenishinda.
Hiyo sasa Ai.
Ni kunishinda mmenishinda juu mimi nachezea jo namba 4 Isili. So mimi sijaenda Coast mara mingi hivyo sana. Lakini kuna time nilienda nikakaa juu tuko na familia kule hivi. So kuna time nilienda nikakaa.
Nyinyi mko na mpaka familia Coast.
Tuko na familia mzee.
Nyinyi mko mbali nyinyi.
Si ni hiyo sasa ni kuzeeka mzee, sasa inaendaga hivyo. Watu ni wengi.
Me when I grow up I want to have a family like you in Coast.
In Mombasa.
In Mombasa.
So kule ukisema kule lazima uelewe si ni watu wa Nairobi.
Nairobi.
So lazima utuelezee vizuri Mtopanga imeshikana na wapi na wapi na wapi, and then ndo tushike rada
Mtopanga.
So akisema hiyo story ya joto wewe unaielewa sasa.
vizuri. Ah, mi joto naielewa ya Coast. Because mi nilikuwa nalala na fan, so wewe unaelewa hiyo life.
Ni hivyo exactly.
Fan iko pale hivi.
Yeah.
Inakupiga aga vile inafaa.
Continuous, continuous.
Inakutandika and then uko ndethe na usijifunike na kitu yoyote. Hakuna kujifunika yani in short.
By the way, nimekuja kujifunikia tu huku. Hadi sijazoea juu.
Hiyo ukisha change areas unasikia
Ati tena ukilala tena lazima ujifunike, rada ni gani?
huku kuna baridi.
Manze hapa jo.
Ai. Umeenda Ngong Hills ama bado?
Ah, bado.
Inafaa utembee.
Amefika Limuru.
Bro, nimekaa tu last week bana.
Oh, hujafika hata Limuru.
Bado.
Aya, sasa Novi, wacha sasa tukuje kwa ulifikiriaje sasa hii content yenye unadu sahi, because umesema lazima ukuwe na content
Specific.
Specific.
specific. Na so after kujaribu jaribu hizo zingine ulijaribu nini after kustrikiwa?
Yeah.
Ndio sasa kabla ufike sasa kwa hii.
Ni same tu na hizi, ni same tu na hii ya saa hii, but hiyo ilikuwa faceless. Alafu kuna vile haikuwa na engagement. Sasa mi nikaona heri tu niweke sura ndo at least kuna engagement.
Kuengage.
So ulikuwa sasa ulikuja ukiwa faceless, bado ukipiga tu hizi ma commentary.
Nilikuja nikuwa faceless. Hizo commentary but zilikuwa ziendi sana, shangaa rada ni gani.
Kumbe ni hawakuoni.
Oh, ni kidesign ya kama zile naona gani plug ama ni gani? I think
Ilikuwa kitu kama hizo za Plug TV.
zile unasikia tu kwa background ama ile ya Edgar Obare.
But kitu kama hiyo. But sasa mi nikaona hiyo manzee haina engagement. Ndo nikaamua kuweka sura. Sasa kuweka sura nikajua tena manzee ukishamaliza kushoot tena lazima uedit, sijui kwenye iko color green uongeze, uadjust hiyo makala grading hizo.
Color grading ni mbaya.
Jo, sasa nikacheki hiyo kitu inaniwestia time, nikasema manze iko hivi. Tena unajua kuna advantage ya kustand out. Mi nani? Black and white. Period. Nikaeka hivyo.
Ah, hii inakuanga ni genje mazee. So hapa Nairobi utachange.
Lakini Novi, wewe si mlezi kuedit.
Wapi jo, siwezi change black and white, hiyo ndo yangu.
So wewe ni mlezi kuedit.
Novi ni mlezi kuedit.
Alafu pia unajua kuna ile unajua kunini kukua tu unique na style yako.
Aya, but pia si mlezi, video zake zinakuanga
Vile
Juu
edited.
no.
si kila msee, juu by the si kila msee weka black and white.
Ni uniqueness.
So kuna vile hadi mtu akiwatch video yako leo, kesho atakumbuka, oh, si yule msee alikuwa black and white, so ni rahisi kukumbuka.
Kila mtu anataka makalas nini.
Yeah. Hiyo ndo reason.
So wase wajue ni light skin ama ni dark skin.
Sasa wanamuonea rangi hapa sasa.
Azi.
Basi hapa sasa unajua producer sasa makala grading utacheza nazo.
Oh, sasa ndio amekujua leo.
Hapa sasa ndio wanajua your true colors sasa.
Yeah. My true colors, manze.
Yes.
Your true colors. So pale katika hiyo YouTube yako tuambie, unajua kila channel inakuwa na challenges zake. Haukosagi majamaa wanakupiga makumbo. Unajua kuna majamaa pia wamecheki growth yako kuanzia ukitoka huko ukistrikiwa. So challenges zile zako za pale ni gani?
Azi, mi sionangi ka kuna challenges. Ni ile tu sometimes unafikanga maybe unafeel unajua juu mi ukaanga indoor sana, so unafikanga unafeel umeboeka.
Hauna challenge pale.
Umeboeka tu kukaa hivyo, saa unafikaga tu unasikiaga umechoka choka. Kikibana TV kidesign, but
Mpaka mboka sasa uwekelei mboka. Juu kuna saa ingine unaingiaga magizani jo.
By the way unaipanga jo.
Anajificha.
Unaingiaga mitini kitu kama wiki mbili hujaekelea mboka.
Unajua mimi nikicheki story
Eh?
Ah.
naendanga kwanza natafuta watu kadhaa, nasikiza maoni yao hata before saa tukuja hapa hivi kushoot.
No. Mm. Mm.
So unajua, so naendanga kwanza natafuta, Novi nashindwa rada, Novi napata 8 days ago, Novi mazee unatustarve.
Mm. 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 Mm.
Sisi mashabiki
What's
Jo.
ndio tunateseka juu.
popping?
Eh, eh.
But vile inafaa ndakuwa tu consistent.
Utachangamuka.
Yeah.
Utachangamuka tu, haina ngori.
Ah, sawa basi, we karibu hapa hivi katika Chizi.
Yeah.
Na hiyo tisho ya Novi iko na inspiration gani?
Tuanze kuchizi. Mm.
TGI sijui
Mm.
Ah, zi bro, hii ni mtush, mi hadi sijui ni nini, hadi
Klamboro ama ni
Hizi ni za kuchukua tu,
sijui.
Eh.
unadunga. We hebu tuambie yako iko na inspiration gani we?
Wewe unajua ni nini imechorwa hapo?
Eh.
Hata mimi yangu ni mtushi tu, nilichukua tu hivyo pia kama
Si unaona?
Ah, hata yangu ni mtushi.
Novi.
Si unaona hata yangu ni mtush pia.
Ah, hapana hizo.
Ni mtush, ni mtush.
Ai, ai.
Hakunanga kanzu ya mtush bro.
Hakuna hii kwanza nilichukua pale
Eh. Eh.
Hii mpaka imepigwa pasi.
hivyo Costo.
Eh.
Unajua ukienda Costo jo unafaa unakuwa kama
Mm.
Kama
watu wa hizo maeria.
Mm.
But mimi ukiona mazee nimeidunga hivi, mimi jo ni kuanza. Si unajua ile mwezi saa hizi si ndio tuko wiki ya pili kufunga.
Ah. Yes, unajua sasa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
So inamaanisha
Wewe najua unaelewa sababu ya Coste. Unajua Coste Uislamu umeshika
Naelewa.
so inaisha lini?
kabisa. Eh.
Ikifikanga tu hivi masaa unaonanga watu wameenda, watu wengi, kumbe wanaenda kukula manze.
Mm, mm, mm. Ah, mlo baba, mlo. Alafu unajua Waislamu mimi nawaheshimu sana. Sababu ikuja kwa mlo mzee, msikitini tu yani.
So wewe umevaa juu ya kudishi ama?
Ikifika tu yani 5 yani, wewe unatokea tu yani pale nje ya msikiti.
Hawana mambo.
Hawana mambo buda. Utakuwaje na mambo na sisi wote tuko njaa. Watu wako njaa wanaga so.
So mimi ile naweza nikasema ni kujipanga ndio best mazee.
Mm. Mm.
Mapema ndio best. Mapema ndio inaweza.
Mapema.
Nyi pia mshikie kanzu zenu.
Mapema ndio. Ah.
Mi jo watu wenye wako Eastleigh jo, mi msend invite nikuje nikule biriani.
Matayarishoni.
Haina kama neno. So tuanze kuchizika ama unaona namna gani?
Tuanze kuchizika. No view on, tuanze kuchizika.
Novice, unajua sasa hizi ni zile vitu umezoea sasa.
Jo.
So kulikuwa na huu poko ambaye manzi alikuwa na trend. Ni nini?
Wasikia vile ati kulikuwa na upo.
Hey.
Ingine mwecheche.
Si mimi nimesema, ni yeye ndiye anasema.
Ni yeye anasema ni ukweli kuna poko ana trend.
Si ati non.
Lakini bado wako, si ati alikuwa.
Anaitwa America Mene.
Alikuwa na trend hiyo siku.
Oh.
Si hadi saa hii bado.
Sasa cheki.
Bado wako on.
Bado ana trend.
Bado wako kwa hewa bado.
Na ana trend for reasons, tuweke hiyo video tu watu wasikie ama namna gani, because sasa kuna vitu zingine zinakuanga ni unajua hii video ni self explanatory.
Tuweke tu. Self explanatory.
Mimi naitwa America Mene. Sasa hapa niko kupikia watoto wangu, nioge, niende nipige umalaya, napiganga umalaya. Na nimeshaathirika na ugonjwa ya ukimwi, nikitafutia watoto wangu ndio wasilale njaa. Sasa kwa saa hii hii unga nilikuwa nimetafuta ya jana, imeisha. Hii ndio imebakia tu, na ndio hii hapa nawapikia, nirudi nitoke, niende nikatafute ya kesho.
Lakini kuna watu wanasema ati nimekuchukua video kama utaki.
Hapana. Video ni mimi nilisema nichukuliwe niweze kusaidika kwa ajili nimechoka.
Hebu ambia watu si mimi nilikuchukua kwa bila idhini yako.
Ni mimi nilimwambia anichukue niweze kusaidika. Si yeye alinichukua kama sijui. Ni mimi nilisema nichukuliwe.
Si watu wamenitusi.
Wasikutusi. Mimi ndio nilisema nichukuliwe ndio niweze kusaidika, nitoke kwa shida. Wanakutusi na mimi ndio najiuzanga, si wewe. Wewe ni unisaidie, unichukue video watu waweze kunisaidia. Watoto wangu waishi maisha mzuri. Na wasijaribu kutusi Bazu. Bazu ana makosa na mwili ni yangu. Lakini kwa saa hii nimechoka. Naomba mnisaidie.
Umechoka juu ya?
Nimechoka kutafuta, nimetafuta miaka mingi. Ni ndiakinogire ona kĩngĩkorwo nĩ kĩaragia gĩkĩ. Ai, kĩngĩaririe tene.
Haya. Ni hapo.
So
Mambo ni namna hiyo.
Umesikia kwa wale ambao wasikii Kiportuguese, unajua maybe usikii hiyo lugha.
Jo.
Amesema imetandikwa mpaka ingekuwa inaweza kuongea, ingekuwa imesema tosha.
Inaweza sema ni hivyo.
Hapo ndio mahali tukaona tukate, sababu unajua kuna watoto ambao wanasikiza.
Wow.
Yes.
Oh.
So but hiyo story manzee ni sad. Unajua tunacheka.
Ni sad sana.
So actually hata mmecheki hiyo video sasa yenye anasema alikuwa amerekodiwa. Mlicheki sasa si unasikia sasa ni kama response ya kulikuwa na video.
Hiyo ilikuwaje?
Yes, oh, kulikuwa na ingine?
So video ya kwanza huyu mshauri wa sasa penye anapiga mashughuli si ni maklabu nini nini. So alikuwa set up kama hiyo. Hiyo video ikishutiwa anavuta mafegi, ako tu zake zake, ako jaba. Yani alikuwa tu hiyo tu setup ya mboka, yani amejiachilia, yani setup ya mboka sasa.
No, amejiachilia tu yani. Alikuwa mboka. Si nasema amejiachilia kwa mboka.
So hiyo video anasema alichukuliwa, so ilikuwa kwa klabu.
Setup tu kama hiyo tu.
Oh, so yeye ndiye anasema alikuwa anataka kusaidika sasa.
Sasa alikuwa anasema achukuliwe ndio asaidi. So sasa hii ni kama response sasa hiyo video, but kwa hiyo video pia ashatuambia yeye ni poko, na hata hapo ndio alianza kutuambia yeye ako na ukedi jo.
Ukedi. Ah.
Ni mbaya.
Na yeye anasema hajui mahali alitoa, kwani
Mm.
Ni mbaya manze.
anaweza kumbuka?
Mm.
Wow. Mimi akishasema ako na
Na sasa
Sasa hata
ukedi ni ngori.
Sasa unajua wale watu walishabuy kuna venye sahii wako na wasiwasi manze
nimecheki wase wanasema wanamuona tu hivyo wanashtuka tu
Si niliona comment section watu wanamuuliza ati hebu niambie ulikuwa unapita wapi ni confirm kitu.
anafanyianga wapi?
Lakini sinajua mapoko wapigangi roho.
juu sasa
So
Wewe ai, labda wako store.
ni maganji baba.
Kuna mahali hufika.
Bro.
Kuna mahali hufika.
Ah.
Kuna wale wenye wanajichunganga, yes. Hawezi chomea kila mtu akiwa hiyo mboka. But sasa kuna mahali hufika sawa wanajiachili. Inakuwa sasa wewe ukifika bei ya roho.
So ndo mtu apige roho ni aongeze do.
Wao I think hata wanachezanga tu na bei.
Of course,
Mm.
Sasa huwezi piga normal na roho.
Si hizo bei ni different.
Nini Robi?
Si hizo bei ni
Mbaya.
Robi nini?
different.
Na kwani kule Mombasani wanapigaje hii shughuli ba?
Pricing tu inakushida.
Ndio maana kuna
Zi mi sasa zi sa
Kwa hiyo uko shilingi ngapi?
No, kule Mombasani unajua nimekuja huko pale mtu hapa wanapigaje hii shughuli?
mi
Eh?
hadi si mtu hapa.
Eh.
Bamburi.
Bombolulu.
77
Saba saba.
77.
huko manze ikifika tu hivi saa 1.
Eh.
Ni mboka.
Wow. Ni wengi kwa line, unaweza dhani ni recruitment bana. Wengi sana for real.
Shingapi, shingapi?
Nani akina Amina Wairimu?
Ni wengi.
Eh. Oh.
Shingapi?
Design hadi ni mi siwezi uliza bei bro wale.
Eh.
Si ile tu ile, si hawezi approximate.
Mtani umeinsist hapo kwa bei.
Zi.
Mimi naulizia tu mtu anaweza kuwa tu hapo
Ai.
Umeinsist sana.
77.
Eh.
7 7.
Eh.
Au akiwa anajua bei kutoka huku, so akienda anajua range ya bei.
Ajue tu. Anajua sigongwe.
Si obvious tu ni hizo the same price.
Agongane.
Oh.
Sijui ni ngapi, sijui ni so ama 50. Mi sasa sijui manze,
Eh. Hao
Oh.
sijaienda kubuy.
50 baba.
Hao ni mbaya.
Eh, eh.
50.
But mapoko, wewe ni unajua ati we hata kama ana, unajua sana anatumianga madawa before aingie mboka.
Eh. Mm.
So we hata kama yeye kama ana ukedi hata ana ngori, we bora umefika bei ya roho. Yeye si ashachukua zile madawa za akishaingia mboka majioni. Si unakunywanga tu tu pills twa anything iki happen yako tu rada.
Mm.
Unacheki. Sasa unasikia Mary yeye anasema yeye hata hajui mahali alitoanga ukedi.
Sasa labda ni kwa one of the guys kwanza, si unasikia yeye penye alirekodiwa ni kama zimeripoti, labda hata CD ilibustingi hakujuanga.
Ah. Ah. Ama hiyo dawa pia ili expire.
So sasa ikuwe sasa yeye sasa ama kutumia dawa ali nani?
Sasa unajua sasa wewe ukiangalia America mene anakukalia mtu anaweza kuwa na discipline ya kumeza
Mm.
Madawa ni
madawa daily.
Mm.
ngori.
Ah, manze.
Unacheki inakuwa ni ngori. So history yake mazee ni sad considering ni mama hata yako na watoto wawili.
Ah. Mm.
Unaona? Na mtoto wake Jeff ulimcheki alirudi.
Jo. Mm.
Oh.
Na nicheki mtoi wake amerudi.
Sijacheki ya mtoi bado.
Eh.
Akona mtoi wake na mtoi wake ako on.
Ah, acha nikuchezea mtoi wake. Mtoi wake pia ako zake zake.
Mtoi wake ai.
Ai, ai, ai.
Ai, kwa hivyo it's a family thing.
Ai ai, ona Jeff ai.
Pia hapa
Mimi nilikuwa nimetoroka kwetu, mimi nimerudi leo.
Ni mbaya.
Vile nilipata mamangu ana trend ndo nilirudi home. Mimi sikuwa.
Sidhani.
Hustle ni mingi.
Na unasema una job na hustle ni mingi.
Mboka adoba, hustle ni mingi. Sina job, ni hiyo tu kupurura.
Amerudi juu ya.
Karibu nikuwe stripper. Nilienda na kazi ya ustripper wiki moja nikaacha. Nilikuwa na strip.
Mbona ukaacha?
Juri kari nilianguka kwa chuma karibu nivunjike. Aki acheni kucheka guys. Condom inaweza burst na upate umegonjeka.
tumewacha.
But hata mtu atumie preps zikange kwa mwili.
Wewe ndizo unatumianga.
Mimi niye namezanga preps. Acha niseme tu kweli. Juu mimi naogopa nigonjeke hiyo ugonjwa by the way. Natumia prep.
Yes, jambo Kenya na
So it's a family thing like
Si mimi nilikuwa
Eh, sasa
unajua
Ni ngori.
Wa.
ni
history ya huyu mama sasa ni sad. Unajua huyu madha hiyo vida sasa ukicheki, yeye ni kucheka anacheka.
unajua isha change sasa, ni ngori sasa zaidi.
Mbaya.
Yeye ni kucheka anacheka because kuna vitu zingine zinakuanga sad mpaka na tufanye aje sababu huyu mtoi, si unajua watoi ile kitu wanaona ndio wanga wanafua.
Sasa tufanye aje sasa? Wanafanya juu unasikia huyu amefuata tu mokoro step zake, but yeye lazima nimeze madawa mimi.
Amefuata tu mokoro.
At least huyu hajaharibika sana, anaweza seviwa.
Huyu mwenye anaanguka kwa chuma.
Alafu pia bado hakuingia ati kwa upoko pia straight. Alianza na ustripa kwanza. Ajifunze, aone ni kabla aanze.
So yani circumstance.
Lakini sasa si unajua kuna zile si vizuri.
Unajua unaweza anguka na chuma ukiwa kiwete.
Kwani huyu si aliduna kwa chuma, yeye akasema ni hivyo,
Ai.
Hapana, hapana.
ni hivyo.
Alafu unajua manager wanakuanga strict. Wanakuambia pinduka, sasa hata iangalie juu kichwa iangalie.
Labda alianguka hivyo na kichwa mazee akaachilia, sasa anasikia story za
Ai, wewe ushaienda kwa klabu ya mastripper ama wewe ushajua nini?
kuna
Mbosho ini hakuna.
Oh.
Lakini Kanairo nimesikianga, lakini sijaipata hizo mashimo.
Wazi.
kuna moja mimi najua mahali shimo iko.
Nachunguza nikipata na nipate away ya kuenda, naweza enda tu nicheki venye wanapiganga tu shughuli.
We, kuna times Ziko tao CBD.
Hata saa hizi iko, hata saa hii.
Ah, lakini hiyo time zilikuwa zina advertisiwa. So ulikuwa unaweza ona kwa Facebook.
Oh.
Wanakuambia. Walikuwa wanaweka na race, unajua Brazilians, Russia. So unachagua ni wapi unaenda eh?
Race aje?
As in
Si sasa si wanaweka kuna mpaka walami mzee. Mlami anakuja sasa si ati ni mlami, ni demo amejibleach mbaya.
sasa ni mlami ndo ako kwa hiyo chuma. Oh.
So kuna Arifa alikuwa so sasa unajua mimi nilipelekwa na mwenyeji.
So kimpango bado ni scam.
Oh, so Rapture, so wewe umeenda.
Akaniambia sasa wacha nikwambie ukitaka kujua mlami, vuta nywe.
Oh,
Kama ni wig. Juu ameishone hapa ya kilami na nini.
anabaki na kale kanini kale kakofia kenye waudunganga. So unakuwaje mrashi ama ni rangi tu yoyote unachagua country?
Ah, wamejibleach na ile ni club imewekwa mataa. Wewe unaelewa vile nase?
Taa zikishashika unakuwa tu
Oh,
Ai si ati ni nini, imetengenezwa for that business.
Mrasia.
So nilijaribu kushika wivu nilitiwa mabouncer one time.
Tunajaribu kumvuta ati you confirm. Lakini tukirudi kwa story ya nani, kwa America Menace.
Yeah, tukirudi kwa Mary Kamene.
America Menace wazee ana call for usaidizi. Unasikia anasema Kinembe imechoka.
Ah, Kinembe mazee imetandikwa ya kutosha.
Imechoka.
Hiyo ndo alisema na Kikuyu ati imepigwa hadi inaweza bonga.
Oh, so yes, ati
Yani kama inaweza bonga.
Ka ingeweza bonga ingelia sana.
Ingesema ni hivyo
enough is enough.
Ah.
sasa yani.
Enough is enough. Na unajua sasa
Juu wenyewe imagine kama kwa siku, tuseme kwa siku auzie wase watatu mwaka mzima, bro.
Ay, wewe unasema watatu.
Au ni kaa dhao.
Watu watatu ni kiasi. Watatu labda Monday.
Watu 5. Tuseme watu 5 ama
Ama venye kunanyesha hivi.
Hesabu sahii kwanza kunanyesha na weekend sasa.
kwa mwaka. So hiyo automatically amepiga dhao plus.
Ai, body count huyu hata mwezi anza kuongelelea.
Wow. Si unasikia sasa mpaka asha recruit mpaka mjunior.
Ai, sikia mjuni ya komboka yeye pia.
Na unasikia mjunior pia si ati amepiga piga hiyo shughuli. Si umesikia venye anatuambia yeye mpaka madawa ako rada nini nini.
Ni mbaya.
So na huyu madam bado ako na watoi. So ikikam kwa watoi niliona
So watoi ni huyu na mwingine sasa. Watoi ni huyu mmoja.
Achana huyu mbigi. Huyu mimi hata sikuwa, huyu si hata amekuja baadaye, huyu sikia after Mokoro ametrend ndiye amekuja.
Ah, huyu hata si mtoto. Ah. Kwa hivyo huyu hata si mtoto huyu.
Huyu si ni mtu mkubwa huyu, sikia amekuja after Mokoro kutrend.
Mboka doba.
Sasa kuna watoto wawili. Watoto wawili wenye wako kwa hiyo keja.
Oh, wadogo sasa.
Hiyo video ikiendelea endelea anaonyesha mpaka mahali penye wanadozi.
Oh, ni mbaya.
Ai.
Ni sad.
Ah, mimi nilishikia tu hapo penye alisema, kama ingekuwa inabonga.
Chini mazee, ni sad, ni sad. Hawana hata mattress, like wako mbaya. Na sasa unacheki.
So kwani maganji za mboka zinaendanga wapi?
Sasa wewe hizo sido unaweza hesabu Jeff.
Alafu si unajua pia bado nini mingi zinatumikanga kwa madre sababu wale majamaa pia hukuja kununua hiyo kitu pia si ati wako wako chache.
Madre. Wako wachache.
Ni majamaa, si unajua pia nini, kuna wezi wanaitangwa wezi wa kuma mzee.
Nakupata.
Oh.
Ai, wako unasema nini?
Ai. But
Wezi wa kuma si ni wale wanafanyanga mapoko wanatoa manguo.
Si ndio? Na wanajulikana mbaya na ni watu wamezoea hizo vako mzee.
Lakini si hiyo kumi inakuanga ni pay before.
Ah, zi kuna mingi ni pay after. Sasa unajua ana pose ni kama jamaa ako na kakitu anataka the whole night, so atalipa asubuhi.
Ai, pay after. Pay after ni wapi huko?
Ha?
Wapi huko?
Ah, mzee, tembea
Anauliza tu.
wewe penye unaendanga inakuanga pay before.
tembea, utalijua jiji wewe, utalijua jiji wewe.
Huko kwa pay after huko. Huko kwa pay after huko ni
Unaweza visit.
Ai, kuna huko buda watu wanapiga mboka, alafu ikifika asubuhi jamaa anashikiwa kwa stairs.
kuzuri huko.
Alikuwa anateremka kama ameshikilia viatu.
Kepa. Anafungia hata mshipi huko hivyo chini.
Hey, usitaki kujua mawochi wa mama lodging wanakuanga watiaji mbaya.
Oh, masaa ikifika.
Nimekuambia usifungue mlango kwanza. Iko wapi receipt ya because sasa unajua eh?
So kuna hadi risiti mzee. Hadi risiti mzee upewa.
Ah, sasa unajua nasema tu zile za old school. Juu sasa hizi zile za kitambo.
Zile za kitambo.
Juu sasa unajua kama ni poko wa street huwezi chukua ya BNB. Lazima mchukue zile za ki old school. Si hao mapoko wenyewe ndio kuoneshanga.
Si.
Anakuambia kuja nikuoneshe mahali kuna ru.
Na sasa mimi nashangaa Poko akipatana labda na kazini yake. Bado tu mboka doba bado.
Asimboka doba.
Si tumepatana in the line of duty.
In the line of business.
In the tukiwa business, business ni business.
Ni business.
Wa.
We stick on business.
Sisi tunapatana family gathering.
Bado
Decent one.
Business.
ni mboka doba vile.
Business ni business.
Mbaya.
Business ni business.
Bana, sasa upate mkoroa. Sasa ikuwe sasa kama hawa junior wakwe pia sasa si unachiki venye mama mkoroa upiga hiyo mboka. So wameenda pia wao kupiga so wa link na mama. Sasa like venye Novi anauliza kama umepatana na kazini yako, so like una get setup ya mkoro pia itakuwa ni mboka ama sasa hapo mtachorea.
Hata ile kitu yenye Novi ungeuliza ni kama Mokoro na Mkidi wanaendanga job pamoja. So like wanatega pamoja wote wawili.
Wanaweza kuwa wanaenda. Maybe.
Sasa cheki ni win-win kwao wakiwa wote wawili.
Oh, as a family.
Si kama zile maduka za Wasapere.
It's a family business.
Unaruka hii, Unakuja kwa hii kumbe bado hii ni ya huyu.
So
Lakini bado till ni ile ile.
Nakushow till weka till ni ile ile.
Ah, tuma kwa namba ya mtoto. Tuma kwa namba ya mtoto.
So huyu madam ana call for help. The best person kumsaidia ni nani?
As tunajua tu obvious mtu atakaa mtu hii wiki, kasi hii wiki ni next week. The one and only.
Mighty Prophet
Huyo huyo.
Of the Lord.
Huyo huyo.
Prophet Kanyari.
Victor Kanyari. Victor Kanyari akuja atuambie nimeona kuna wasichana.
Huyo Mary Kamene. Mary Kamene, unajua kanisa yangu ni ya msaada kusaidia.
Yeye hata juzi alisema yake si kanisa, juu watu walimwambia yake ni ya umalaya.
Oh. Oh.
Yake ni?
Yaani yake ni ya biashara, juu ya hiyo kupeana masenke.
Oh, okay.
So wasi ati walikuwa wanamwambia yake ni ya umalaya. Na unajua kuna day fulani amebeba Marion na hiyo senke kwa church. So like wasi walikuwa wanamwambia yake si church, yeye alikuja kwamba by the way yangu si kanisa.
Leona, Leona.
Hii yangu ni yani sasa ni ya
Yake ni?
Ni biashara.
kusaidiana. Yaani wewe jua tu yake si kanisa.
Oh.
Wewe ukiangalia kama kanisa wewe ndio unakosea.
Oh.
Na amefanya vizuri sana kuongea namna hiyo.
Uh-huh.
Ndio watu waache kumjudge because Kanyari is a content creator.
Ai, mimi nayo sikudanganyi. Mimi nikiona Mary
Yeye akupeleki binguni. Amesha kuambia. Wewe kama ni binguni unaenda tafuta njia. Hata yeye amepotea.
So
Yeye kule yuko unaona hata anashikilia wale watu wanashikilia ndio survive.
Ako biashara.
Akina Mary Naipei ni Marion
Marion
Marion.
na
Naipei.
Marion.
Ipei, hao ndio watu wanashikilia ndio hata survive. So
So unajua mimi niliona huyo Marion Naipei akibatiza watu, anawapaka hivi mafuta. So mimi hebu nikuulize, ai mimi naye awacha mimi nitakuwa jaja, lakini mimi Mary Kamene hawezi nibatiza mimi. Ai, wewe Mary Kamene anaweza kubatiza.
Sasa si amebadilika.
Ai.
Wewe ngoja utajionea.
Uso wa Bwana
Azi bro, unaogopa nini?
Damascus moment, hakuna.
Unaogopa nini? Kenye iko ndani yake ama kenye bado iko ndani yake?
ama mafuta.
Ogopa tabia yake ama kenye.
Yeye,
Yaani yeye na kila kitu.
mimi yani yeye tu yani vile tu ashajileta mimi.
Na kila kitu kilicho ndani yake.
Mimi naye afadhali tu mtu mwenye sijui, mwenye sijai muona, afanye tu hizo mambo za kuniombe. Ai wazee, umesikia huu ni poko.
Oh, unajua ufalme wa Mungu.
Ai, mimi naenda judge.
Ufalme wa Mungu ni wa kila mtu baba.
Bana.
Sikatai hii ni ya kila mtu, lakini mimi nasema
Sasa unajua tukianza kujaja kina Mary Kamene na Marion Naipei. Si unajua wamejiachilia mbele za Mungu baba. Ama uone hata Naipei.
Na sasa unajua
Nyinyi basi watawabatiza nyinyi. Nyinyi kama mnaweza batizwa na Mary Kamene nyinyi.
wewe kama unaweza batizwa na mtu mwenye si hawa, mpaka hawa wanaweza kubati
Okay.
But tukiingia kwa story nyingine, Kase, sijui kama umeona Kase.
Yes. Kase.
Kase ni bwana ambaye alikuwa bado wameoana, si ndio?
Kase tuseme ni bachelor saa hizi.
Hapana, sio bachelor.
Ni bachelor boy.
Si bachelor.
Bado wako pamoja.
Wako pamoja mbaya sana.
Wako pamoja na Diana.
Nimeona Diana Marua manzee juu anaoshwa mguu na ule kijana ambaye anaitwa Morgan Bahati. Anamuosha mguu pale, anasema oh my God, thank you very much, I'm lucky to have you. Si unajua vyamu kucheki hiyo video nikuonesha.
Oh, hebu nione.
Hai, wamerudi mboka doba.
Ati Diana ameanza kuoshwa miguu.
before aende shule ama.
Mboka doba.
Ai.
Hey, mimi hata nilikuwa nimeshtuka sana.
Mimi after amerudi,
Because unajua mimi nikionanga vitu kama hizo, manzee kuna mavijana wana.
Hiyo ni kutumia huyo boy vibaya.
Kuna mavijana wanakuanga na nini, si ndio hii? Kuna mavijana wanakuanga na roho.
But ile tu
Mimi unajua mokoro manzee juu hata ile ati kushikwa mkono, sijui kama wewe uko hivyo lakini ama mimi naweza kuwa mimi ni mzee. Zile ati unaona ati mmehagiwa.
Ai, unahagaje mkono?
Ai, sisi.
Mimi na gingi mokoro wangu.
Oh, ai, haina shida. Si umeona vile anamsugua mguu?
Ni sawa. Mimi ile kitu yenye naweza nikasema ni
Si umecheki Novi?
Lakini sasa unajua hawa watu bana kimpango
No.
Nimecheki.
kuna venye they are not related.
Eh?
So hapo manze
Nani hao?
Morgan na Diana.
unajua
Oh, aya, wakwangi related.
azi uni ndo alimzaa?
Morgan mbona si anakuanga
Hapana, huyu si ni madhake. Hawako related.
Usi ni mother yake hawako related aje?
Hey bro, ni aje?
Ai.
Kama hawako related na Kaseni sawa.
Oh, lakini si mokoro.
Azi.
Mokoro si wako related.
Huyu boy si kumuadopt, alikuwa amemuadopting you boy.
Eh?
Oh, hai.
Ai.
Azi bro.
Ai.
Huyu si mtoto wa nani.
Mbona si tuko na story different sisi wote?
Wacha basi tupate.
But mi walai najua walimuadopt.
Oh, walimuadopt.
Yeah.
Hata mimi niko na hiyo thought ya Morgan si mtoi wao like
Oh.
That's why unasikianga wanamwingilianga comment section na zile jokes za ati step mom, step mom.
wanyama.
Ai, na mimi nasema ngati saidi ya Kase pekee ndiko na Tafash.
Azi.
Ai.
Mi najuanga walimnini,
Aha. Oh.
But sasa mimi hata story mimi hushangaa ni ile story ya huyu boys unasikia wanafanananga na wanyama.
walimleta.
So hiyo story hiyo kujia wapi tena?
Hapo sasa si unajua tunasemanga manzee jo ana waste talent.
Azi, hiyo inakwanga tu ni jokes za mneti.
Jokes.
For real.
Jokes.
Yeah.
Okay. Unajua usanii ni kioo cha jamii.
Kila msee anajua hiyo inakwanga tu joke ya mneti.
Okay. Oh. Oh, basi ndio maana basi wanyama aliendanga Mbwenya.
Lazima kuona.
Huh?
Wakacha hiyo story.
Wanyama si alienda Ngambwenya.
Ah, because you know it is very believable sababu huyu kijana pia wanafanana.
Aya, mimi unajua for the
Kufanana,
Na
No,
kufanana wanafanana.
usikii kukaa chini na watu wengi ni poa.
unajua hata kama ni joke, wacha niseme hata mimi basi nilikuwa caught in the, because mimi nilikuwa naamini kuna
Ai.
Wanyama walikuwa wamebeba huyu.
vile huyu jamaa wa Tottenham.
Haya, sasa na hii point ingine ya huyu mtu hiyo anafanana Wanyama, hatuwezi kataa wanafanana. So could it be that huyu ni mtu wa Wanyama lakini Wanyama hajui ni mjunia wake na si wake na Diana, so ni wake na shori mwingi. So that hata huyo shori sasa wakama.
Ah, hizo ma coincidence naona ni kama zinauma nje.
Ah, zi.
Wewe umeanza kupea movie.
Hapo ume overthink jo.
Hizo ma coincidence.
Hakuna vile mtu anaweza
Ni kufanana tu.
First of all, Wanyama na ile stature yake ni ngumu sana kuwe na katoi kana suffer.
So ndio nauliza.
Azi ni ngumu sana kuwe na katoi. Si wanasema walikatoa kwa children's home?
Okay, kwa adopt tu.
Eh, ni ngumu. Eh?
Maybe inaweza kuwa si kwa
Kwa adopt ni of course kwa children's home ama streets.
Children's home hivi.
children's home.
The only possible scenario ni ati inaweza kuwa huyu midfielder.
Ni Diana.
Unajua? Inaweza kuwa midfielder manzee. Unajua midfielder pia wakifunga bao zinakumbikanga sana.
Kwanza ile ya Live ilikuwa mbaya ile.
Alive inaweza kuwa ama inaweza kuwa kweli ni adoption. Na kama ni adoption,
Ai, mimi nimeshtuka sana leo mazee.
so kama ni vile unasema basi wacha tuende na thought ya huyu jamaa.
Ni ngori hiyo.
Wacha tuende na thought ya huyu jamaa ni mtoi walichukua kwa children's home, they are not related. Then this video basi it is very disturbing. It is even more disturbing than,
Because
Jo,
si
than akikuwa mjunior
that's why.
unaelewa, than akikuwa mjunior wa,
wake.
That is why.
because watu watakuwa like kwani ulimchukua ndio? Unaelewa? Ndio akuja ya kusosi ama sasa tutaanza kujiuliza hizo maswali.
Azi, lakini sidhani, oh boy, sidhani kaa anaweza fanya hivyo.
Sasa zile jokes za step
Ah, yani ni vile sisi tunaweza fikiria, si ati
Ai, Novi.
Wewe ukuona ule 16 year old ule wa Zambia wewe.
anaweza.
Ilikuwa ni Zambia ama ni Zimbabwe?
Ai,
Aya.
Ule mwenye alikuwa na teacher wake.
Novi.
Mode, niliona.
Si kulikuwa ni hiyo story, ulicheki Jeff?
Wacheza, wacheza, we.
Hata sio stories zimekuwa kibao za Novi.
Wacheza brother bana, wacheza we.
Bana cheza wewe.
Na unajua the fact that you know the fact that Kase is no longer in the picture, it makes even more sense.
Unaona venye ana massage mguu ya mokoro hivi.
Labda Kase alianza, unajua tulikutoka kwa children's home.
No, kuja kunichukulia nafasi.
Ni nini unafanya?
Usipime mwanaume.
Ni
Ni
Ni ngori, ni ngori.
mbaya.
Na unaona Kase anapigania throne. By the way, hiyo ngoma umeisikia?
Kase ametoa ngoma ya 90 seconds.
Yeah.
Mbaya manze hiyo wimbo hadi ah.
1 minute 23 seconds. Oje sasa mpaka nikashangaa.
Kase unajua juzi ati.
Lakini mi naonanga huyu msee Kase anaharibingi tu jina yake. Juu si atwange tu doba kali inase. A trend juu ya doba kali. Lakini sasa utu tu kikikiki utu jo.
Mambo ya ngoma kali hiyo alimaliza.
Hata mimi.
Juu sahii ashafika stage yenye haezi nasa bila kipindi. Like lazima yeye apige kipindi. Of which is very bad.
Kase ile level.
Ah, lakini sasa pia hiyo kipindi lazima apige na ule madam. Zile amejaribu peke yake naona zinauma nje
Kama ile ya mokoro, hiyo
Mbaya.
Si unaona kuna vipindi anajaribu kupiga, si ati amenyamaza, but sasa akiwa peke yake.
ilikuwa kipindi.
Unajua the spark, unajua ule Diana Marua manze, ule ndio the spark.
Azinasi.
Ule alikuwa anajua kuwekelea sinema manze, anakuja anashikilia Kase haga anaanza kulia.
The spark. Gift number 1, gift number 2, gift number 3.
Gift number 1 kanakuja kanasema I want this and this.
Hey.
Unaona hizo vitu zote zenye huyo dem alikuwa anamuitisha.
Hiyo series nayo ilikuwa noma.
Alikuwa anamuitisha ndio Kase akuwe relevant because vile huyo dem ametoka. Huyo dem akatoka like an year tunasahau.
Juu unaona Kase mazee anafanya clout after clout after clout. Nimeona amejaribu kufanya DNA na ule mokoro.
Hoja alituambia ni mokoro wake.
Haya akasema ni mokoro wake.
Si results zimekuja ama results kuliendaje?
Zilikuja na ikakuwa ni mokoro wake, like sasa huyo ndio mokoro wa Baha.
So mokoro wake hakudedi.
Sasa unajua sasa.
Jojo Kase kalikuja akatuambia ati kaliadoptiwa. So anashindwa Ai Kase.
Hata last year kuna time alienda kuvisit grave ya mokoro na mzae huko Ukambani.
I think hiyo clout ya wazazi sipo. Kama ni clout.
Jo, haifai.
Sasa yeye unajua alikuja mpaka akaconfirm huyu ni mokoro wake
Juu pia mimi siwezi taka kuona ati na chase clout na mokoro, unasema mokoro wangu amededi. Unajua ni kitu mbaya sana. Ni kama unajilaani bana.
Hapana. Hizo miaka zote Kase naye ana akili ya kukua ati alikuwa amefikirianga kutudanganya ati mokoro wake amededi.
mpaka 2026.
Alafu sasa ati akaambia mokoro wake huyo mokoro welcome hapa Chizzi Podcast jo mokoro wa si ndio?
Ndakuwa
Wacha akam.
mokoro wa Baha
Juu tunafaa kujua hiyo kipindi juu ni kipindi vile imepangwa.
walipanga lini?
Juu huyo mokoro ukimwangalia hivi kwa kamera una yeye ni msanii.
Mokoro naye ni msanii kabisa.
Anakodoa macho hiyo anasema mimi nilikuzaa nikakupeleka children's home na baba
Anakodoa.
So hiyo kipindi wamepanga tu this
yako.
Hawezi kosa alikuwa vitimbi yule.
year.
Sasa unajua
Lazima akue.
Ikuwe ni ukweli mokoro wake alide.
akimaliza hii DNA na mokoro sasa. Si unakumbuka kuna ule mzae mwenye naye alijileta.
Oh.
After hiyo time mwenye mokoro alijiletanga, mzae naye alijileta.
Oh.
Mzae naye alijiletanga. But tuende kwa hiyo story ya throne.
Tuende kwa hiyo story yake ya throne.
Amediss Toxic na amediss Buruklyn Boyz. Na basically unajua Bahati, kuna picha niliona amepigwa akiwa na microphone kwa studio kama amewekelea gode hapa. Unakumbuka hiyo picha? There was a photo like that. I think sasa kama alianza kublaze, anafaa abadilishe.
Zikalipuka.
Anafaa abadilishe pedi. Si unajua mapedi pia they are doctors.
Oh.
Yeah, they are bush doctors. Anaweza kucheki tu hivi ya kuuzia magushi. Juu kuna kitu unaweza pewa umharibie kazi.
Kasejo.
Wazazi waanze kusema ni yule anauza bangi pale ni anafanya huyu anaharibika. So kuna anakuangalianga. So abadilishe because I don't see where Toxic na Buruklyn wanamhate. Kwa hizo muziki zao wametoa. Because yeye in the song kuna mahali anasema ati ni mae wana hate hiyo position yake vile amekafunga, hata unashindwa huyu chali anasema.
So ile kitu ina happen.
Na imeandikwa hapo Toxic diss. Acha niangalie. Si imeandikwa Toxic diss.
Ile kitu ina happen na Kase ni Kase anakuanga tu na away ya kuweka everything ikue about yeye. Unakumbuka ile time ya Chan? Time ya Chan mazee alikula upepo na story za oh, sijui anapelekea hao ma
Mariga.
Players.
footballers maganji, oh ni Mariga ndio mwenye.
Jo, sijui mita.
So unakumbuka hiyo story, hizo mamita yani anafanya spatani na wao nini.
Yeah.
Tena ndio hii story tena ingine ameigeuza mazee.
Time ya baba pia akakolotest na ngoma.
Inakuja ni yeye tena, ndio story ingine ya Rao alifanyanga ikakuwa tena ni about yeye. So Kase kakona hiyo ugonjwa, kila kitu ina happen. Hata history ya majembe, ai si ungoje tutamuona
Kataingia tu before hiyo.
Ni anapenda attention ama?
Kase.
Attention ndio.
Ah, hiyo si ni rhetorical hiyo. Kase attention hiyo, ai, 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 ai.
Ndio dawa yake.
Kase usicheze na
Hiyo ngoma Novi umeisikiaje?
Ah, manze hiyo, zi.
out of 10.
Nimeisikia but bro, hiyo labda negative. Juu hiyo hadi ni kitu amemake na intentions tu za kudandia wave. Si ati ametoa ati sasa doba.
Yeye ndiye msanii sasa.
Zi.
Hiyo ngoma iko down. Hiyo ngoma iko down.
Iko down manze.
Iko down, lakini sasa kuna msanii mwingine mwenye akimbizi Kiki. Kiki nakimbizwa na yeye. Last week tulikuwa tumepiga video hapa Vybz haya tukiwa na Jemo. Vybz vile anakuja, atakuwa anakuja Kenya, UG Rwanda.
Okay. Cartel.
He, ndugu yangu, kumbe ilikuwa ni shere.
Watu wanaweza danganya mazi.
Jo.
Shere inachezewa shere. Unajua Vybz Kartel, mimi ama mafano Vybz Kartel. Na anakuanga na lawyer wake.
Na mbona by the way hakuwa amepost juu ile time yenye Conscience alikuanga na kam Kenya.
Kwanza vile anapenda Kenya Vybz.
Angekuwa sha post.
Kwa sha post. Ukiona aliweka, I think aliweka kwa page yake.
Aliweka kwa page yake.
Aliweka kwa page yake, si ndio?
Aliweka kwa page yake.
Uno come play with I man name. Uno come play. Me tell Kenyan promoter them.
Sema this. East Africa.
East Africa promoter. No joke with the world boss.
No show.
I think ni no, sio hiyo.
Ni hapo hivyo.
Na aliponanga kwanza.
Nakumbuka hiyo caption yake ilikuwa inaanza sijui ati there is something I'm seeing is sijui going.
Hajapona bado.
Leta nikuangalilie, leta nikuangalilie.
Hapana, sioni kwa page yake ya Facebook.
Acha nikutafutie.
Awagwan teacher.
Iko IG, iko IG.
Oh, iko IG.
Iko IG.
Na ni collab, I remember ni collab.
Oh.
Awagwan teacher.
IG. Amecollab sijui yeye na page fulani.
Labda ni page yake ya management.
Page ya nani? Acha niangalie.
Maybe kitu kama hiyo.
Mazee, watu wanaweza danganya juu.
Vybz Kartel Official. Vybz Kartel Official.
Acha tuangalie ni gani.
Na NGC walieka, unajua si tuna trust NGC. Admin bana, si tuna kutrust.
Asi waliweka?
Tukiona umeweka
Hebu tuangalilie ni gani.
Hebu cheki ni gani hapo.
ni kama ametoa walai juu.
Leta basi cheki NGC
Kama ametoa?
Cause mimi nikiangalia ilikuwa ya kwanza juu juu.
hapo. Juu nilikuwa nataka kusoma hiyo warning.
Hiyo kitu ametoa bro.
Ametoa?
Wacha tuangalie NGC.
Angalia NGC.
Oh, mbona?
NGC unajua tunawaaminia, so hawezi kosa.
Hawezi kosa hiyo show.
Lazima unajua world boss.
Eh.
World boss unajua akishaongea unajua akona, unajua yeye ana mafans.
Kuna chai.
Akona cult.
Oh, yani wasi wanamfollow yani.
Akona cult, yeah.
Ndio hii.
Akona cult following. Hata kuna maboy niliona wakisema mtu yeyote mwenye manzee je unakuja kasa. Walikuwa washaanza kutoa mavideo. So ilikuwa NGC.
Na vile si tusha propose ati mpaka hapa form ya Kasarani jo.
Ai, si Talanta.
It has come to my attention that a post is circulating claiming that I will be embarking on an East African tour in May 2026.
Bas.
Let me be absolutely clear. Neither my management nor I have any knowledge of or involvement in any such tour. No East African shows have been announced or confirmed by my team.
Unasikia vile ameanza akiwa strong.
No East African shows.
My team.
No East African.
Ni timu mzima eh.
So ni yetu ama pia Spice ama hii sofa ni yetu.
Ye ni yetu. Ni yetu.
Okay.
So sasa ameingia sasa kwa mapromota hawa fake. Any individuals, promoters or platforms claiming to be booking or advertising these shows are acting without authorization and are misleading the public. Fans, promoters and venues are strongly advised not to engage with or send money to anyone making such claims, as this may be scams. Unaona sasa ashatumezea. Because labda unapata kuna fan wa Vybz Kartel alislide kwa DM akasema, "Teacher wagwan, me pay advance ticket. I will not come Nairobi, me no see no promotion." Vybz akamjibu.
Hata hiyo story ya mapromota si ni ile ulikuwa nichapia last week. Kuna watu hata wanaweza kuwa washaanza kubook mashow na yeye nini aingia kwa maredio.
Yeah. Yes.
So mazee ana caution mbogi.
Wanakulia na caution. So amemalizia hapa, for avoidance of doubt, all official announcements regarding Vybz Kartel appearances and tours will come directly from my verified platforms or from my authorized representatives only. And then ameweka representative wake hapo chini. As a reminder, the only individuals authorized to speak or act on my behalf are my manager, Linton TJ White, and my attorney, Jason Mitchell. Jason Mitchell nilimjua vile Vybz alitoka. Yeye ndiye alikuwa na make statements. Anyone falsely using my name to promote unauthorized events will be dealt with accordingly. Vybz Kartel, Adidja Palmer.
Ni mbaya.
Sasa hiyo ni yeye, Adidja Palmer.
Hey.
So ukisikia Adidja Palmer ujue sasa hii ni mali tunaweza enda koti. Tumeanza kutumia majina ya serikali.
Mazee ni ngori, ni ngori.
Hiyo ndo jina yake ya ID ya Adidja Palmer.
Adija Palmer, anaitwa Adidja Palmer, yes.
Yeah.
But
Yenye nani mfano wake.
Mi ni fan wa Adi Teacher mzee. Mi ni fan wa Adi Teacher.
Mi kitu ningetaka.
Najua mpaka makampuni zake, ako na kampuni ya tei ya Ram, Jamaican Ram kwa sahii, lakini aliacha kujibleach, so cake soap, bleaching aliacha kuuza cream, alikuwa anauza cream na sabuni.
Na kuna ile kubleach. But aliacha.
And then bado alikuwa na mbulu yake. He's a businessman.
Ni Mbulu was in station.
Yeah. Ni kama Diamond kabisa mzee.
Oh.
Alikuwa na before Abambwe alikuwa na kila kitu. Alikuwa na show yake ilikuwa inaitwa Street Vibes. Ilikuwa inapigiwa kule Portmore.
2011, si ndio? Alishikwa 2011.
Yes, alikuwa anapiga show yake live live. Alikuwa anapiga concert za kwake mzee. Yeye ndio promoter, yeye ndio artist, yeye ndio kila kitu.
Yeye ndio kila kitu. So
And then sasa shore wa kwake kuna vile ilimuua.
Lakini hiyo kuenda jela, hiyo kuenda jela kuna vile alirudi kama imemhumble.
Definitely si lazima imrudishe chini.
Huyu manzi wa kwake mwenye anaitwa Shoti. Sijui kama unammezea wewe, unaweza kummezei. Waga bado anatumianga hiyo nini, wacha nikuangalilie kwa IG. Huyo manzi yake sasa ndiye alikuanga ndio Vixen sasa mpaka kwa video. Ilikuwa ni family business buda.
Oh, aya, hakuna cha ati yeye kuita ati Vixen huko nje ni hao hao.
Huyu dem ndio maana wa Jamaika wengi wanga wanamdiss. Wanamwambia mbona aliachaga nini huyu juu ndo wali raise naye. Wali raise. Wacha nikuweke. Hata ameweka picha juzi amejibleach mbaya.
Sasa hebu cheki. Toa shoti.
Ndio huyo hapo wamcheki. Ndio huyu Shoti buda. Mimi ni fan wa Vybz Kartel mbaya.
Na shoti ni kaitwa Schoolers Jamaica.
Siaka ndio sasa kama kwa watu wake wawili wale wasanii.
Oh.
Little Vybz.
Yeah.
Ni kanoma.
Kuna Little Vybz na Little Adi.
Naona.
Hao ndio watu.
Wako miaka ngapi?
Ase washakuwa wabigi, wanaweza kuwa 18 na 19.
Mbao.
Oh, huyu ni mtu akona watoto wako 18.
Wengine hata wako mbao, si wako na watoi ya watoi wake.
Akodi na mjukuu bro. Ako na mjukuu.
Ni nini mzee?
Umdem.
But ukiangalia mkono inakwambia, mkono yake inakwambia miaka zimeenda enda.
Azi. Kartel ako na mjukuu.
Oh.
Miaka zimeendaenda. Miaka zimeendaenda. Si unaona hapa alikuwa na mzae akinini akitoka. Amekuwa na mzae miaka mingi. Si ndio na watoi wake ndio hao. Unaona vile kamejiblichi. Unaona vile kamejiblichi wewe?
Sasa mtu asikae poa Rapture.
Sasa wacha nikwambie sasa story ya huo mjangos. Sasa aka ndio kana rule JA.
Ako kamdem.
Huo mwingine ni wa US. Huyo CDM. CDM sasa ni ule waifu wa sahi.
Alafu nasikia Sidem walipatana kwa jela.
So akikuja na yeye JA, mademu wa JA waga wanamdiss. You know I see no white woman, you take white woman after prison.
Oh, si dem no after prison.
Si ndio mzee, si ndio after kutoka neti. Si alitoka neti na dem mlami.
Ah, amedhani ati alikuwa ai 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 ai.
Ai, mzee, sasa wacha nikuchapie. Akitoka sasa, akitoka kwa mlango ya jela, alikuwa ameshikilia Huyu mlami sasa anaonesha wajie nimeondokea.
Baba
Sasa ni walami sasa ni
So huyu mwenye alikuwa ni mama watoto. Acha
Wadhuma
Bado
mama
watoto.
wako pamoja.
wako pamoja. Vybz Kartel kuna mabebi mama wengi mzee. Nikianza kutolea historia yake unaweza kuna mabebi mama wengi sana. Wacha nikuoneshe Vybz Kartel akitoka neti. Alitoka na na amejifunika nini sababu ya ugonjwa.
Ila alikuwa amedunganga white ile. Uso na ile ya orange.
Alitoka na huu shore na akasema huu shore ndio alikuwa anamshikilia. Unaona hapa hivi. Unaona hii video? Check out this video. Utaona si alikuwa msick,
Na mbona alikuwa anatembea hivi akitoka?
Alikuwa msick bro.
alikuwa mgonjwa, alikuwa msick sana.
Graves disease.
Alikuwa na hiyo grave disease, ilikuwa inaenda kumnyuria.
Jemo hata alishooting hiyo nini hiyo skit.
Umechekiwa dem lami? Umechekiwa dem lami? Utamcheki tu. Utamcheki tu ako hapa hivi. Anakuja anamshikilia na wanaenda naye. Unaona alikuwa msick.
I think hata Desin alishooting hii skit.
Ha?
Alifanya.
Ai.
Mpaka hapo kwa huyo mlami nini.
Kwani hii video ni fupi aje?
Si kuna ingine mrefu.
Oh. Kuna ndio huu, ndio huu, ndio huu. Si unaona ndio huo dem. Mekacheki? Mekacheki? Ako ndio si dem.
Lakini si dem ni kasupa na ni kadem.
Ai.
Hebu nikasheki Rapture.
Si alikapiga kende kakiwa akiwa neti.
Na
Na
Si ndio?
walipatana akiwa huko ndani, si ndio?
Walipatana nini, walianza kuongea kama bado hawajabambwa. Walijuana na akadem kabla akiwa star lakini akiwa JA.
Oh.
So alibambwa.
Oh, so talking stage ni ya kitambo.
But alikuwa mbaya.
So vile alibambwa sikakaanza kuchapiana nako. Kalikuwa kanatokaga majuu Europe kanakuja kumservice na kanarudi.
Kako poa.
Si unaona kame mpaka nje ya neti wakatoka pamoja.
Kako fine.
So sasa hiyo action mademu wa JA haikuwa ba.
Iliwakasirisha.
Because usisahau pia is a very racial country. Si ati ni mchezo ama nini. Ilikuwa inaendea mpaka Bob sana. Walikuwa wanamwambia wewe kama unakula walami si watu watambu. Si tunatambua tu black.
Okay. Wa Jamaica.
Lazima uchukue dem black. So
Nao mademu huko si wanakaa kaa Spice.
hapana, ni warembo.
Asini kama tu sisi.
Ni warembo mzee, ona huyo si ni Shenseea.
Ai. Oh, ai Spice na Shenseea ni wa nchi moja.
Angalia.
Oh.
Sasa wewe umefocus na ile mbaya, hata kwa negative. Kuna wengine wazuri.
Oh, okay.
We, Novi.
Kuna wengine tuzuri.
Ai, ni turembo, si ati kuna twingine, hata Spice ni mrembo.
Oh. Oh, but sasa Shenseea ni wa Jamaica yote ndio Caribbean.
Hapana, si Jamaica ni nchi tu moja in the Caribbean. Si ziko mingi mzee.
Oh.
Kuna Guyana, kuna Trinidad.
Oh, but Shenseea ni wa Costo Costo basi.
Kusto ya
Huyu anaweza elewa
Spice.
huko.
because life yao ni kama ya Costo kabisa.
Oh, ya Caribbean.
Si ni island life, si unaelewa hiyo nini?
Oh.
Jo.
Ni island life. But kuna story ingine hapo hivi tukiingia hiyo Vybz Kartel by the way.
Before hata tuende kwa nini nyingine, kwa hiyo statement ya vibes, na mimi ningebambika juu kama angetuambia sasa ni sawa ukuji ni uongo, lini sasa basi?
Unapanga?
Lini like hii mwaka itaisha yani, angetuambia next year itaisha yani,
Angemalizia na kusema ataplan. Kitu kaa hiyo.
Pana, simtulia atawa surprise.
ama ni anonymity ndio poa.
Wacha wewe ni kuonesha maneno.
I take time.
Kuna jamaa anaitwa ZJ Heno.
Zijana namjua, si ni entertainer?
Unamjua? Mbona iniletee ZJ Heno?
Boom zoom.
ZJ Heno kuna kitu alikuwa ameandika online. Kuna kitu alikuwa ameandika online.
ZJ.
So wewe concert ya Vibes unaweza ingia hiyo?
Mimi
Jemo. Wewe sasa si lazima wewe sasa nini Rapture.
Hivi hivi siwezi. Rapture alisema yeye mchana ndio ataenda.
mi naenda mchana usiku.
Oh, usiku ni story.
Usiku yeye hawezi enda usiku.
Najaribu kuangalia ZJ Heno kwani?
Novi unaweza enda? Event ya vibes.
Kama yeah, naweza.
Ndio unajua kwanza anakaa Jamaica.
Oh.
Mi ni fan wake bro.
Mbaya. Vibes.
Nilikuwa naangalia tu kitu ZJ Heno alikuwa ameandika.
Alikuwa amesema nini?
Kuna kitu alikuwa amesema. Alikuwa amesema Vibes ni jamaa mstubborn. So tuache pupa anamuja.
Oh.
Oh, yani anakuja tu ni mambo tu ako nayo.
Oh.
Anakuja.
So like wamembook lakini anatudanganya. Ama akisema mstubborn.
So unaona wase wanamuenjoy tu hapa ama ZJ Heno alibanja na Kartelo. Watu wanaongea mbaya.
Sasa akisema ni mstubborn anamaanisha?
Najaribu kutafuta hiyo tweet. Najaribu kutafuta hiyo tweet.
Sababu kama anasema ni mstubborn inafaa kukua, anamaanisha anadanganya, anamuita na akuji.
I'm trying to search ZJ Heno. Manze kwani ameingia mitini ama ni nini?
ZJ.
Si labda alidelete.
Kuna jamaa ali screenshot. Ndio hii.
Oh, juu saa basi alidelete mwenyewe.
So unaona alikuwa yeye ndiye alikuwa ameweka Vybz Kartel live in.
Ayashika uisome.
Ati Vybz Kartel live in Kenya 8th May 2026. Whatever you do with this information is up to you.
So hawa Sunday walikuwa wanamleta.
Aliongea na Katelo huyu.
Aha.
Sasa sisi tunasema tu bei ya jaba iongezwe.
By the way, Katelo unajua labda alipiga tenje, unajua Katelo anakuwa na hiyo accent.
Mimi nalilia tu bei ya jaba jo.
Jabali Mpweza.
Mimi nalilia tu bei ya jaba. Bei ya jaba manzee jo, vile serikali inaweza fanya juu sasa zinaanza kulipukia watu mba. Wewe utakaaje tu chini?
Mbaya.
Seme
Lakini pia yenu usimuone hivyo. Si hata Vinde alikuja hivyo.
sisemi ati no.
Mjaka mfine kuwa ready.
Khaligraph kufikia management lakini
Rapture nimejaribu kureach Khaligraph lakini management na alafu speed akakuja. Unaona? So
kuwa ready.
By the way, maximum respect ZJ Eno.
hata
ZJ Eno ni jamaa ambaye amerespectiwa sana wa Kenyan reggae.
Yes.
Lakini hapa naye alichoma. Hapa naye alichoma. Because unaona jamaa ameandika in caps. Yuko umeelewa details. Unajua details ni important.
Whatever you do with this information.
Alafu kuna emoji za moto hapo ra.
Kuna emoji za moto.
Yaani mambo inachemka.
And then now he's a guy, he's a promoter mwenye alileta I think nililike December. Yeah.
Oh, so hata akisema hivyo wase wanaweza muamini.
Yeah, alikuwa ameleta wasanii, ameshaleta Protoje Kenya before. So akisema kitu kama hiyo, people take it serious.
Oh, mimi sikuwa najua yeye ni promoter.
So I think Nairobi Gossip walipick from there.
Oh, ule mwenye mimi najuanga ni promoter mserious Kenya ni ule wa kinyozi, aitangwaje?
Mgani huo?
Au kwanga na jina yake imenitoka. Au kwanga Wash Wash Baba, kitu kaa hiyo.
Wash Wash Baba.
Aitangwa Chris Wash Wash ama aitangwaje?
One wash.
Eric One Wash.
Oh, Eric One
Eric one wash.
Eric One Wash, Eric One Wash.
Wash, Eric One Wash.
Alafu unajua kitambo nilikuwa nadhani huyo msee ndo admin wa NGC.
Oh.
Kwa akili yangu mimi nilikuwa nadhani ni huyo.
Oh, Eric One Wash ni by the way, is a friend kama huku rada.
Oh, One Wash.
Ile time nilikuwa na locks, yeye ndiye alikuwa na nini nini. Way way back, big up Eric One Wash. Siku moja ndakuja kumuita hapa manze tukae naye chini.
Yes.
Ile time nilikuwa na locks, yeye ndiye alinitengenezaga hizo locks. And then hiyo time alikuwa employed kwa hiyo salon. So by the time nakuja kumcheck out ashatoka, ameanza mboka yake. Unajua ni jamaa nimeona from mahali ametoka. Kama unaweza toka hapo na uanze mboka yako manze, huyo ni hustler.
Mimi nikimchekia akisema sasa vibes anakuja, yeye ndio mwenye mimi naweza amini. Yeye na yeye anawaletanga yeye.
Oh. Eric One Wash bana, wewe tunataka kukuongea na wewe.
Apange hiyo concert.
Yes.
But tukimalizia, kuna hii Q security guard.
Yes. Kuea.
Kuea ni Kuea University.
Kuea University.
Nataka tusikie kwanza Shei ile kitu anasema because hii video imetoka from Shei and then sasa tukuwe na maoni yetu.
This video showing a security guard who is
Hapo unaiona bro.
Yeah, naiona.
serving at Catholic University Karen beating up a female student, assaulting a female student, it has to be addressed. By the way, huyu mtu afunguliwe mashtaka because I mean, you can't take law into your own hands. That is what we have been fighting against. And Catholic University, there is only one thing that you can do. First, he has to be fired, and then second of all, kesi lazima ifunguliwe.
Wewe sijui kama umeicheki ama ulikuwa umeiona.
Ah, hiyo ni korada, hiyo nilikuwa nimecheki yote.
Au umeicheki Novi? Wewe Jemo of course ulikuwa umeiona.
Nimecheki manze.
Unachekiaje story ya security guard manze?
Unajua kitu ya kwanza ukiona akipigwa kwanza si right, but sasa kitu ya pili kujua nilitaka ni anapigiwa nini.
Hata mimi naweza taka kujua walikosania wapi because we are only seeing part of the story.
So
Unajua world pia vile iko siku hizi unaweza ona part of the story and then eventually ukikuja kusikia the whole
Chukua story moja kwanza, kumbe sasa kuna
Kama story ya Marion unakuja unasikia tena kuna side ngine yenye.
story upate because this guy si ati ameanza job hapo leo, so amekuwa hapo for a while.
So according to ile story yenye mi nimecheki ni huyo mwanafunzi alikuwa amevaa indecent. Kumbe pale kuea kuna vile unafaa kudunga.
rules.
Unacheki. So yeye amedunga indecent. So si tunaona tu video most likely ni sini anakuanga altercation before sasa.
Basi unajua hata ngori ni kashori na unibo.
Yeah.
Unacheki? So unacheki kwa ni mashori ni like guard shori na dem
Oh, by the way, madem si wanafaa kuinspectiwa na
Wanafaa kuinspektiwa na madem.
na madem ma security guards.
So huu vile alikuja kuinspect madem.
So actually hata ina raise eyebrows sana kwanza.
Huu vile alikuja kuinspect dem ndio we would like to know. We would like to know ama ni dem alikuja saidia wanaume, ama ni huu wochi ndio wagana angalia madem na machali.
Kwa nini? Madem.
Unajua?
Unaweza pata labda wochi ni mmoja and he is the one who we don't know the situation at the
Ah, ukiangalia hiyo scene mawochi ni kadhaa, si mmoja.
Hakuna vile hiyo chuo inaweza kuwa na watch ina ati madem.
Huh?
So mi hata nilikuwa dhania maybe alienda na amechelewa daro, ile story ya oh, leta ID, lazima uingie kwa gate na ID ya shule.
Kuchelewa sidhani kama wochi yako responsible for anything like that.
Like nasema story na like hana ID na anataka kuingia because yeye anaangalia by the time anarudi kuchukua ID kurudi inaweza kuwa amechelewa na hiyo class.
Wacha tuseme tu tumeona half of the story.
So hii story yote tuko nayo hadi saa hizi, unajua Kwea bado haijabonga.
Catholic University zinafaa kuisha tuambia ni nini, yani wanafaa kuwa shatu clarify.
Ka statement.
Basi wacha tu tuseme basi what we can see. So what we can see, Novi, unachekiaje hiyo scene bana?
First of all, juu hiyo ni one side of the story. Mi najua tu like si fiti. Unajua kupiga adult mwenzako kama mkidi ama ka kifaranga, kuna vile haibambi. Juu mi hadi kusema tu kweli, wochi akijaribu kunipiga, pia mimi ndasema ni self defense na nda make sure ameumia
Uta-retaliate.
Sio chiki kwanza ako kadema kaizi ji defend mazee.
kuniliko. Na unajua huo ni dem, so unajua dem kitu kaa hiyo haiwezi jitoa.
Ah.
It's very bad.
And then sasa vile nimeangalia.
Hapa sasa ndo tunataka tunangoja sasa tusikie Mosiria akituambia venye ni sad, ni
Ni uchungu sana.
Ni uchungu,
uchungu,
Ni uchungu sana.
ni uchungu
Mwanadada walikuwa wanampiga
ni uchungu,
sana mwanadada kama huyu kupigwa na mwanaume kama huyu.
mwanadada.
Lakini Mosiria hatuwezi mchomea alafu hatu expect tena bado ende asaidie huyu. Ama akuwe tu ni his element.
Ah, ngoja ni uchungu utajionea wewe.
Yeye atapanda apanda mbua
Hujaona ni uchungu.
ni uchungu
tena.
Ah, atafika pale ni uchungu zaidi.
sana. But hatuwezi jua, maybe kulikuwa na some sort of provocation. Hawezi jua. Sisi sasa ni tungoje tu tusikie.
Yeah.
Yeah.
Sababu a security guard mwenye amefanya kazi hapo for a while ni my imagination ni anajua mastudo.
Kuwajua nayo because unajua campus nayo ni mahali kuna ma student wengi, kuwajua inaweza kuwa noma. Kuwajua inaweza kuwa noma. But generally sasa mimi kama mtu mwenye ako MKU ndasema ma security guard na wao mazee wanakuanga watiaji. Yani wanakuanga tu watiaji. Na unajua sasa for example ndaiwekaje kitu kama 7 am ama tuseme kitu kama 6:30 am. Yani mimi naweza amka niende KU na mimi niko MKU 6:30 am. Imagine nimesahau school ID.
Jo, shule yako
Unacheki, nimesahau school ID yangu, mimi nasomea 7 asubuhi naweza amka niende shule ya wenyewe kwenda kufanya nini?
ni 7 asubuhi.
Na huyu jamaa mpaka anamuonyesha portal ya chuo ndio hii.
Portal. Like hata ndio hii class yenye naenda.
Sasa acha hiyo, hiyo si issue.
Mimi ni wa hii chuo.
Issue sasa ni huyo mjamaa hadi jana, hadi mlihave naye conversation one on one, amekuona hadi wewe ni
So, wapi school ID?
Si nilikuwa natry kusema anajua mastudo.
ule ule, but kesho anadai kujifanya akujui, eti lazima umuonyeshe ID.
Although I think wanafanya
Sometimes mi naonanga hawa wase like wanatafutanga tu reason ya kukuonyesha that they are powerful, like ile dominance.
I think ngori yao inakuanga si unacheki makampo venye kuna kwa na mashughuli mingi na unajua watu wako huko ni watu wa big, like watu wako over 18, so kama wase kusiniki nini, like saa ndio ikuwe tu fair kujanga tu na school ID, although saa making sense because ni 7 asubuhi.
Hata acha hata ikuwe na 7 asubuhi, weka hata saa 10 mchana basi. Mimi nimesahau tu school ID, ndio hii portal ya, like mimi ni mwanafunzi hapa.
But oh, but I think basi ni MKU wanakuanga juu mi tuk naweza ingia na portal yangu kwa simu, like nikiweza mfungulia confirm.
Jo.
Ai, but ni after ka friction.
Of course after altercation kubwa hapo kidogo.
Manze.
Na hiyo story ya dressing kwa makampo unaionaje?
Lazima kwanza
Especially sasa hii Catholic University. Kuna arifu yangu alikuwaga hizo maeria. Alikuwa ananiambia wanakuwaga serious sana na dressing.
Ai, mazee.
But mi naona watu washakuwa wakubwa high school tunaele.
Nilikuwa na arifu yangu fulani alikuwa ananishow manzee Catholic University wanakuwaga serious sana na dressing. Kuna vitu huwezi vaa hizo area. So it's a strict, maybe the security guard amepatiwa instructions.
Lakini Jeff una
Someone ama a student is not supposed to enter here looking A B C D. And then sasa dem amekuja ama altercation imeanza, who are you?
Jeff.
So unajuaga tu wewe. These are children, wengine ni wa rich politicians.
Hata kama kuna kade nilionanga
Mtu kama security guard, unaweza pata labda alitemewa mate huko, unaona? Akasema unaniona aje?
So shule inafaa tu
Unaniona aje?
Ndo nasema like hawezi jua, unajua pia wochi pia yeye si fala hiyo design, 'cause anajua nowadays ukifanya kitu kama hiyo kitakuramba
clarify.
Akina kuramba.
juu kama already saa hii sishakuwa ni ngori.
live. Kwanza vile ni dem. Ayayaya. Juu sahii sidhani kama unaweza chezea dem na watu waache islide hivo.
Lakini Jeff, unaona hiyo place yenye unasema ati watu ni watu wakubwa, watu ni watu wakubwa wa hizi university zingine.
Ah.
Basi sasa hapa hivi unajua tunaongelea Catholic.
Oh, yeah.
Catholic. Unakumbuka ile kisanga pale, ile Catholic chuo ingine?
Oh.
So hizi sasa hapa hivi sasa
Ma ministry schools.
machuo zenye ni za Catholic mazee zinakuanga keen. Sijui kama ni approved to point wanakuanga nayo.
Niliona kadem fulani kalikuwa na Ka jeans kako hapa hivi kwa magoti. Sasa hiyo haiwezi ingia nayo because iko ragged hapa.
Si unacheki, sijui.
Na si ati ile ragged ya huku, hapa tu kwa magoti tu tule tutakatagwa.
Sasa unajua itafanya wanaume watende dhambi. Unajua itafanya
Ah, rapture.
Sasa.
Magoti.
Sasa unajua
Sasa kwa hapa kwa magoti, kwa
Magoti.
nakushow buda, sina kushow sasa kulingana na reasoning ya wale wazae.
magoti. Ah, eh.
Unajua wale wazae wa kitambo hata kamkato.
Kaslit.
Hawata.
Walikuwa wanasema sasa huyu anajaribu kututega.
Ai, bana.
You see a lot of these institutions watu wanazimanage, unajua they are not young people.
Ah, of course ni elderly.
So the thinking ni ile hata ukiona tu ka line kasuruari kwa haga utasikia kumkula, yani utasikia kusosi huo dem.
Kichwa yako.
Ah, mimi.
And they come from that generation where wanawake walikuwa wanavaa hiyo design. So wale walikuwa wanavaa tu revealing walikuwa ni prostitutes peke yake. So that's why hiyo saying amevaa kama malaya ilianzia hapo.
Mimi ikikuja pale hivyo MKU na huko hakunanga rules za madem kuvaa, because hapa sana inakaa ni story ya madem, sasa story ya decency. Mimi sijaipatana na dem MKU nikakuwa wa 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 wa. Hakuna kitu kama hiyo. Madem wanavaa tu poa. Unacheki? Hii Catholic University wafungulie sasa management na manguo za watu wakubwa.
Ni sasa to the institution sasa, management sasa.
Catholic University na Strathmore jo, fungulieni watoto wavae manguo poa.
Oh.
Unajua hata Strathmore wanakuanga hivyo.
Oh. Oh, Strath pia wako hivyo.
Ujaicheki wakitoka chuo kuna design tu wamedunga.
Haya.
Unaona tu hawa si
Ukiona watu wa Strath hapo huwezi shindwa ati confuse na watu wa JKUAT. Watu wa Strath ndio hao hapa hivi.
sasa waje kwa tumewauliza nini?
Oh.
Ah, nasema si huko hakuna uniform.
Sasa unajua mimi sasa sina maoni. Unajua mimi ni high school dropout. Sasa naweza kuwa na maoni watu waanze. Sasa unasema nini eh? No, wewe sasa huyo, ngoja kwanza huyo jamaa kwa hapa anaongea.
Ama unaona aje no? Watu wavae uniform nini ati campus watu wajiachilie.
Watu wajiachilie.
Campus watu wajiachilie.
Hadi high school mi sioni.
Ah, high school nayo wacha
Ai, high school hapana, watu wavae uniform high school.
Unajua nasikianga wanasema hiyo story ya uniform ni ile ati utapata kuna msi ako na maluku diriba, alafu kuna mtu ako na kavest kamoja tu kama mimi sasa.
washikanishwe tu. Kama Novi.
High school wacha wavae. High school wacha wavae.
High school unajua because of underage ni poa wavae.
Na pia hiyo kuya manage like
Lakini si majuu watu.
Sasa unajua
sasa unajua huku si majuu.
sasa ya majuu unajua nini laws ziko a bit strict. Hapa hivi Kenya utapata tu jamaa atajitetea. Sasa watoto wa shule si wavai uniform, sasa ningejua aje. Unaona watu wanatongoza tu.
Na mimi naona ni mkubwa.
And then it will be even more difficult kwa even the society to know unakatia mtoto wa shule because sasa hana.
Acha, mi. Oh,
Although unajua hata saa ishakuwa ni ngori, si ati hata wakiwa like wakifunga mashule inakuwa ni ngori rapture huko maeria. Juu sasa
Hii mwezi kuna watu wameshikwa.
juu unapata na msichana ni kusikia ako grade 10. Na ni msichana ukimwangalia hivi like ni mbigi
Msichana ni mbigi.
Kama umecheki mtoto wa Kanye West ako na miaka 12.
mpaka mbigi nini.
For 12 years.
Lakini ukimwangalia hivi,
Nilicheki.
Ni dem.
unaweza dhani ako 20 something.
Kanye si hata alimweka kwa list ya nini?
Watu wamemkosea.
He's wale watu wamemkosea and the list of, unajua Kanye wanga na list of enemies. Ama unaga rada.
So ameweka mtu wake kwa list of enemy.
Anakuwaga chizi, mpaka aliweka mpaka IShowSpeed.
Hadi aisho Speed, yani nashangaa Speed amemfanyia nini?
So hizo list ana Wacha, mi Kanye mi patana tu.
Nikusomea hiyo list ya Kanye. Kanye wanga fiatu anasemanga kuanzia leo Jemo umeingia kwa list.
Wacha, mi kila time naonanga huyu boy anakuanga amekula moto.
Unaona kama hiyo ni normal.
Kila time anakuanga amejam. Kila time anakuanga amejam.
Yeye anakuwa tu amekula ngori.
Ni sababu amuaga muunderstand. Alijaribu kutuambia ama jamaa hawa Wayahudi ni ngori. Tukale ai wewe si hao wenye wanapeleka watu teke.
Wayahudi wa gani? Oh, anakuanga amekula moto mazi.
Oh.
Wacha nione kama naweza pata hiyo list. Si ndio hii?
Speed ashaingia huko.
Wacha nikwambie list yenyewe, si unaona?
Oh, ana update sasa, ana updating list.
So hata juzi Cardi B ameongezwa.
Oh, aya hiyo kwanza naona.
Unaweza amka asubuhi bro ujikute uko hapo.
Anakuwa ako serious na life.
So unamkuja pole pole.
Amkuja. So huo mtoi mwenye huyu anasema mtoi wake alimuongeza.
Huyo mtoto anaitwanga aje North West?
Kwa hiyo list. Oh, sasa anakaa mtoi mbigi na ni mtoto mdogo.
Anaitwa North West.
Ni mbigi
No,
Wacha nikwambie,
bro.
ako kwa hii list.
unaona katoi kamejitoboa first of all.
Mikono amepia suku.
Kamejitoboa mikono, kamejitoboa. Si unajua vile mademu hujitoboa.
Oh, yani si mtoto any longer.
And then sasa kamejieka mpaka matatu na nikatoi. Alafu kanavaa. Si ulicheki vile kanavaa? Mpaka mazile mamini zenye ni kama dem mwenye ako
Nilicheki by the way.
Yani
tayari kukuliwa na ni mtoto wala hajafikisha 14, ako 12 years.
Jo.
So majamaa wengi wenye wanachukia Kanye wanamtoleanga zile za mzee si.
yenyewe hapo hata mimi nakuweka kwa list. Si ufunze mtoto tabia kwanza.
Kwani mbona na alafu sasa yeye personally hawezi sababu ule mama
Anakuwa amemfungia.
amemfungia. So hiyo story ya Kanye inakuanga sad because kuna time mpaka alisuna kumbuka hiyo time alikomboa apartment. Alikomboa keja next to mahali wife yu ndio akuwa anacheki mtoi because hata alikuwa na ma restriction.
Oh, ndio akuwa anacheki mtoto.
Because sasa ule dem pia anatumia huyo jamaa amefia.
Lakini ule mtoi,
Unajua koti sasa, unajua huko majuu, unajua mental health ni serious.
Inakuwa tu ni
Unajua majuu sasa mental health.
by the
My wife akuja aseme huyu jamaa anakuanga hayuko sawa, utazuiwa.
so
Huku,
unanyang'anywa.
uko na mtoi.
But mi nacheki ule mtoi ana makosa. Kitu imehappen ni ati hiyo like ni vile tu tunaweza sema unajua mtoto akiwanga hiyo age hizo ndo vitu anatakaga kufanya but haezi kama hapa watoto wanatakaga kupia sijui kuweka tattoo juu ya ile excitement ya utoto.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ule ako na hiyo freedom. Sasa hivyo ndo freedom inaonekananga, mtoto akipewa freedom anakuwa tu hivyo.
But hawana uadui because kuna show ya juzi Kanye alikuwa nayo alimuita. Lakini hawakuwa time moja kwa. Hebu soma kwanza hiyo list. I think walikuwa time tofauti, hakutaka waonekane.
Hebu soma tuone kama Rapture ako hapo.
Chambua list.
Mimi unajua kitu nashindwa ni Kim Kardashian anakuanga wife wa nani?
Hiyo list.
Sahii alikuwa dem ya, alikuwa wife ya Kanye lakini wakawachana.
Oh, juu naona ako kwa hii list.
Sasa huo ni ex-wife.
Wewe si ni ex wake buda.
Huo ni ex-wife, huo sasa ndio mother wake toi.
Oh. Oh, aya. Aya. Kuna IShowSpeed, kuna Diddy, Sean Diddy Combs.
Inaeleweka, Diddy inaeleweka.
Diddy alifanya aje? Alimdinya?
Alimbetray.
Ali aje?
Alimbetray.
Aje.
Hatujui, lakini hii ni list ya.
Ah, Diddy zake si ni za haga tu.
Hiyo ni list yake.
Ni list yake. Wewe soma list mzee.
Alimbetray haga.
Na hii list atakagi mtu ai confuse. So soma vizuri.
Oh.
Ty Dolla Sign.
Huo simjui.
Tangu Ty Dolla Sign.
Ty Dolla Sign.
Aya, hujui Ty Dolla Sign?
Oh, simjui.
Eh, ni mambo mbaya.
Ule rapa wa nini ule Dollar Sign.
Oh, Ty Dolla pia aliko kwa list.
Yako kwa hii list.
Okay.
Kuna Harriet Tubman. Huyu ni nani?
Huyo ni mother alikufa kitambo before Kanye azaliwe.
Mpaka hapo kwa hiyo list.
Sasa amekuwa ashamkosea.
Harriet si unamjua? Harriet Tubman.
Zio sijamsikia, nimemsikia na wewe.
Harriet Tubman ni she was a, ni kama Malcolm X.
Oh, Harriet Tubman.
Ama maybe ni tofauti but huyo ndo mimi najua.
Oh, kuna sasa huyo
Sasa amemkosea je na alidedi.
si alimkosea kudedi.
Yenyewe hata mimi ningekuwa mkoro wa huyo mtoi, huyu jamaa amechizi.
Hey,
Kuna Northwest sasa.
Sasa ndio huyo mtoi sasa.
ndo huyo, ndo huyo.
Aya, kuna Pusha. Pusha ni nani?
Pusha T, huyo ni rapper.
Rapa Pusha T.
Oh, kuna Freddie Gibson.
Mwenye
Huo ni
Kuna QD. Kuna Curious George. Huyo ni nani?
Hao siwajui.
Ah, guess next. Guess next. Jeff.
Jeffrey Dahmer.
Trump. Donald Trump.
Trump naye alimbetray. Trump naye mimi najua, hiyo naye najua.
Alimbitraje?
Eh? Si unajua Kanye alikuwa anafaa kurun for president.
Alimbitraje?
Nakwambia waga amewachilia.
By the way, mi nakumbuka.
So Trump alikuwa
Ah, by the way,
Alitaka kuwa preso.
anafaa kumwachia.
Also Trump amekataa kumwachia.
Ya Kanye waga amefia.
Anya hata hapa mimi naweza jam.
Wacha nikae na mtoto.
Hata wewe Jeff unaweza kataa kujam wewe.
Si wacha nikae.
Hey,
Si amekataa kuachia presidency. Huyu jamaa mimi picha zote.
nakumbuka hiyo day alilia msee.
Ai, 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 ai. But walikuwa kama beste sana.
Kuna time alikuwa hadi analia huko.
Because hata nakumbuka alikuwa anavaaga hizo makofia za Make America Great Again.
Maga.
Oh, so walifaa apige campaign alafu
Ilikuwa ni mboka doba mzee, ala. Kuja akamruka.
so
So hiyo Trump naye naielewa. Hiyo naielewa.
Oh, aya fungua fungua fungua.
si ni kama Khaligraph ati wapige campaign na William Ruto, so William Ruto anafaa achie OG.
Aya.
Aya.
Nataka usome mpaka hiyo jina ya mwisho. Hiyo jina ya mwisho ndio funny.
Aya, kuna Pete Davidson.
Pete Davidson ule comedian, sijui ni comedian ama actor mwenye sasa alienda kuwa kama rebound kudate Kim Kardashian.
Oh.
Oh.
Sasa hata sasa huyo.
Oh, huo naye naweza elewa.
Oh, yenyewe pia yeye yenyewe.
Hiyo naye ilimuuma. Hiyo naye ilimuuma hiyo.
Hii yake ni ya kujitafutia hii. Aya, Patrick Star.
But usijaimsikia huyo.
Jeff Patrick Star ni nani?
Unaweza pata hata ni jirani yake huko mahali
Sasa Mount Patrick Star
Unaweza pata ni dere.
aligrow. Huwezi jua.
anapatikana wapi huyo?
Ni dere wake labda.
Oh, aya.
Huwezi jua.
LeBron James.
Huyo ni
Oh.
Sasa
basketball star.
So waliulizana nini?
alimfanyia nini?
LeBron sijui alimfanyia nini, lakini walikuwa mahari.
Labda alikosa kuwin ile mechi alikuwa anataka wawini.
Oh, alimbetray tu. Oh, King Von.
King Von ako hapo.
King Von si ni mtoi wa LeBron ama ni nani?
Oh, ni?
Azi. King Von ni rapa ule wa Chicago O-Block.
Oh.
Lakini alidedi.
Oh.
Alidedi. Sasa mimi nashangaa huyu jamaa na beef hadi na
Sasa hii list nataka usikie nini mtu wa mwisho.
Kuna James, oh, kuna Playboi Carti.
Lebukati huyo simjui.
Playboi Carti ni rapa mwenye ananasa sahii. As in yeye ndo sasa yeye ndo lyrically wa majuu.
Oh, nguri yake sasa mostly iko na marappers.
Oh, hiyo ndio kusema.
Playboi Carti.
Ah, sawa.
Okay. James Murray.
Usijaimsikia.
Ushaimsikia?
Azi.
Jeff, James Murray.
Wapi? Unaona tafuta maneno sasa. Sasa nini sasa?
Aya, hata mimi sijaisikia James Murray. Alafu sasa kuna Adolf.
Hitler.
Oh, ni Adolf Hitler.
Si ndio?
Oh.
Unafikiria ni nani?
Adolf Hitler naye alimbetray aje?
Ah.
Ama ni hiyo story ya Wayahudi?
Si ni hiyo story ya Wayahudi ile mpaka alikuwa ashasema yeye ni mmoja wao, mpaka alikuwaga akona chain iko na ile sijui kama unaimezea.
Sijui ni swastika ama
So hiyo list iko up to date by lini?
Swastika.
swastika.
Alikuwa mpaka ametengenezaga diamond. Amesema yeye ameshaangalia lineage yake akona ni Myahudi. Wakamruka wakasema wammezee hivi. So Hitler anakujia, mbona hakumaliza hii mraia? Mbona aliwabaki?
Oh, aliwabakisha ndio umeniambia anakuanga na beef na wao hapo hivyo mwanzo.
Lakini mi saa zingine naonaga huyu msee anakuaga fiti, ni kutupima tu.
So si umeona Kanye ni mtu wa aina gani eh? Eh?
Anakomboka.
Kwa tu mboka.
Anaturage bait walai.
Eh?
Man.
Mi kwanza mahali nilimjua vizuri ni ile vako yake ya kukuja na ule mdema kiwandethe.
Lakini
Hapo sasa ndo nilianza kumzoom na shindwa huyu ni viatu ama.
yeah, sasa that is typical Kanye. Unajua kama kuna mtu mwenye amejua ku stay kwa limelight for a long time ni huyu boy. Because yeye manzi anaokotaga vitu zingine. Kuna ule shore kwa shore wake, najua Novi anammezea. Alikuwa anaitwaje ule kipara? Alikuwa wa Europe, I think wa UK. Alikuwa anaitwaje? Ruby nani? Ni Ruby Amba.
Rose. Amber Rose.
Amber Rose.
Vile wale
Amber Rose ule mwenye saizi ako na tattoo hapa kwa forehead.
huyu mwenye alikuja akachukuliwa na Wiz Khalifa.
Yeah.
Then Wiz
Wasee wengi wamepita na huyo dem, bro.
Lakini nasema ile public ile.
Wengi. Hadi wale wenye wanajulikana ni wengi. Ni
Oh.
Amber Rose ni kama Vera.
wengi.
Ni kama Vera kabisa.
Oh, okay.
Aso ya Wiz Khalifa ndio ilikuwa ugly because alikuwa anasema huyu dem alikuwa anakata weight kwa corridor.
Cheko kwa corridor.
Ati alikuwa anakata uzani mahali popote, yani hana adabu.
Kama kuku. Kuku zinipe.
Yani kama kuna vile hiyo mraya mmoja, ule mraya mmoja yenye ili labda kuna mraya alimkata
Ama ni haga labda wazee.
Oh, hizo masai.
Hizo ni breki hakuna, hizo ni breki.
As in, ilikuwa inatoka yenyewe ama alikuwa anaenda strategically?
Sasa Wiz Khalifa unajua ni mtu wa hizi, sio si unamezea. So alikuwa anasema alikuwa anaenda kutoka mpaka kando ya swimo anapata kinyesi.
Hiyo nasikia leo wale.
Zi, ilikuwa mpaka kwa Media Takeout. Si Buda, mi I follow Media Takeout.
Wow.
Media Takeout in the US and TMZ. Ilikuwa mpaka na mafotos mzee, lakini
Amber Rose. Na ni msupa Jeff by the way, ai, si wingi umcheki anakaa tu hivyo kama Amber Rose. Sasa hivyo ndio imagine. Yaani ni msupa Amber Rose.
Ni mambo mengine sasa.
Yes.